Tuna changamoto kubwa tulionayo. Tuna msiba ulioripotiwa kwetu na kwenye magrupu yetu wa ndugu yetu dereva mwenzetu alikuwa amekwenda Congo, bahati mbaya akapata ajali katika nchi hiyo na amefariki dunia tangu tarehe 20. Sisi kama taasisi, kama chama, ni mwenyekiti nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana na kuanza kufanya jitihada mbalimbali kushirikiana na vyama vingine ambao walitutangulia kulifuatia jambo hili. Tumeona mapungufu yalipo upande wa mwenzetu, maana ya mwajili wetu ni kwamba mwajiri baada ya kumpata kuzungumza naye mara ya kwanza alijibu hana uwezo, ikiwa gari lake limeisha, yeye hana uwezo tena wa kusafirisha, kama kuzika tuzike kule kule. Nilimwambia usilinganishe gari na binadamu, lakini naona alikaidi maneno yangu. Hivyo basi nakuja kwenu tena ndugu zangu, kwa hekima, kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba sana mwili wa ndugu yetu urudishwe nyumbani. Tumefanya jitihada kubwa kuzungumza na serikali yetu, wawakilishi wa serikali nchini DRC, maana Lubumbashi, ubalozi mdogo, na kuahidi wanaifanyia kazi. Sasa hivyo basi sisi kama taasisi, kama chama, tunaungana na madereva wenzetu na viongozi wa vyama vingine vyote kwa tamko la pamoja kuwa tunatoa siku 7 kuanzia leo mwili wa ndugu yetu aliyepata ajali nchini DRC tunausubiri Tanzania, tunahitaji urejesho nyumbani haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu viongozi, ndugu zangu madereva, viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla, tunapitia wakati mgumu sana sisi madereva. Dereva anakwenda Congo, ujira wake ni mdogo. Dereva anakwenda Congo, mwajiri anasema hana mkataba naye. Hii inatuumiza sana. Isitufanye madereva hawa wakafikia sehemu wakasema hatuendi sasa Congo mpaka mtupe mikataba wote kwa ajili ya mtu mmoja. Rudia tena, isije ikachukuliwa madereva hawa kwamba ni wahuni pale watakapochoka na haya mambo wanaoendelea nayo, wanaofanyiwa na baadhi ya waajiri. Kuna baadhi ya waajiri wanalipa vizuri, kuna baadhi ya waajiri hawatendei haki madereva wafanyakazi wao. Kwa hiyo wasababishe mwajiri mmoja wa design hii ambaye ametelekeza mwili wa dereva aliyekuwa akitekeleza majukumu yake kupeperusha bendera ya taifa hili kwa matakwa yake yeye, watu wakaamua kuyapaki magari, kuzuia huduma zingine mpaka mwili urudishwe. Nisingependa kufika huko. Niwaombe sana madereva tuwe na subira kidogo. Wakati huo serikali inaona namna nzuri ya kutusaidia sisi kama dereva. Tuna ndugu yetu mwingine kule Sudan, mwendo ni huu huu, mwajiri anasema hana pesa, huyu kafariki anasema mwajiri hana pesa. Sasa dereva anachukuliwaje? Maana huyu dereva anachukuliwa ni kitu cha kawaida.
Tuseme tu kwamba sisi sio watu wa kuchukuliwa wa kawaida. Mtambue, bila dereva nchi hii hakuna uchumi wa taifa lolote unaweza kupanda. Huko Congo wanategemea sisi, mzigo ukishushwa hapa na meli, sisi ndio tutachukua mzigo kupeleka DRC kwa ajili ya kufanya process za madini yao na kuchukua kopa na kuileta hapa na kuisafirisha. Maana yake tunachangia pato la taifa kiasi gani? Halafu inakuwaje mtu mmoja au watu baadhi, kikundi cha watu fulani au mtu fulani kanunua gari zake mbili tatu, hataki kufuata principles za uendeshaji wa biashara hiyo, anataka kuchefua madereva takriban milioni 2 wa taifa hili. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu madereva, viongozi wangu wote wa serikali, iangalieni hili kwa upana wake. Hatuwezi kutatua changamoto kwa kutengeneza changamoto. Changamoto zetu tunazitatua kwenye meza kama hii ya mazungumzo na kwa kuomba serikali iingilie kati juu ya mambo ya hawa ndugu zetu. Narudia tena, naomba serikali yangu ya Tanzania, serikali yangu sikivu, iingilie kati juu ya mambo tunayopitia. Dereva kafariki tangu tarehe 20, mwajiri hataki kusafirisha mwili. Sisi tufanyeje? Naomba sana, naomba sana sana sana, tusije tukaruhusu mwanya wa watu fulani kupitia matatizo ya watu fulani na kuwa ni ajenda ya kufanya kitu fulani. Niwaombe sana msimamizi wa sheria, huyu mmiliki yupo anafahamika, basi sheria na taratibu zifuatwe aweze kusafirisha mwili wa ndugu yetu pasipo kufanya maamuzi sisi kama vyama, sisi kama madereva juu ya mwenzetu aliyetelekezwa nchini DRC. Familia yake inamsubiri kule, hakwenda disco wala hakwenda kwenye matembezi, amekwenda kufanya kazi, amepata ajali kama zilizofanya ajali kwa watu wengine, nasi tunasubiri mwili wa ndugu yetu mpendwa wetu afike nyumbani. Asanteni sana.